Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Sema ya kwamba matarajio yetu ni kupata alama tatu, japo sio rahisi, maana tunaujua ubora wa AFC Bravo. Tutatumia mbinu zetu ili kupata matokeo ya ushindi. Amesema tunacheza na timu ngumu mechi yetu ya kwanza, tunahitaji nguvu ya mashabiki na nina imani Benjamin Mkapa itajaa.
Kwanza Fadlu ambacho anatakiwa uweze kukifanya, sasa hivi unajua namna ambavyo tunavyoenda, si ndio? Kwenye point ambayo pia nilikuwa naizungumza ya Young Africans kukosa pre-season, si ndio? Lakini jambo jingine ambalo nao linachagiza zaidi ni wachezaji pia kutokupata muda wa mapumziko, wanatumika pia kwenye mataifa yao. Young Africans imekuwa ni timu ambayo inatoa wachezaji wengi sana kwenye upande wa timu za taifa, si ndio? Kwa wachezaji wapate pia muda wa kupumzika. Tumeiona Simba kwenye mechi ya mwisho baada ya kutoa pia wachezaji wengi kwenye upande wa timu za taifa mbalimbali, kina Zimbwe, kina Kapombe, lakini hata baadhi ya wachezaji. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Pamba kwa namna ambavyo ilivyoamuliwa zaidi, kuna muda ambao tunasema kwamba timu kubwa inaweza isicheze vizuri, lakini ikajua namna gani ya kuweza kupata matokeo. Ndio kitu ambacho Simba aliweza kukifanya kwa asilimia kubwa. Pia ukiangalia kuna aina ya wachezaji ambao uingiaji wao ndani ya kikosi na sasa hivi performance yao unaona kama vile kuna uwalakini. Kwa mfano Deborah Fernandez. Yes, ukiangalia mechi zake tano za mwanzo alikuwa ni bora sana, lakini ukianza kumwangalia kwenye mechi tatu za hivi karibuni unaona kama vile kuna uwalakini, kuna namna ana miss namna ya kuweza kutekeleza zaidi majukumu. Hii sio tu kwa upande wa Deborah, nadhani pia hata kuna baadhi ya wachezaji ambao nao pia mwanzo ulikuwa ni bora, lakini sasa hivi unaona kuna namna ambavyo wanavyo miss zaidi. Na ndio maana pia kwa msimu CAF pamoja na FIFA wameweka madirisha mawili ya usajili, kwamba kuna namna mchezaji anaweza akakuonyesha performance bora, kuna namna anaweza asikupe hiyo performance bora. Jukumu mojawapo ni la viongozi pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha wanaingia sokoni kwenda kuboresha pia kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo naamini wachezaji wa Simba wanatakiwa kuanza kukishika kile ambacho kilichotokea jana. Waangalie Young Africans sehemu gani waloteleza na wao waje na kitu gani ambacho kinaweza kawa ni bora zaidi. Naamini mechi ya leo itakuwa ni nzuri na Simba nawapa asilimia kubwa pia ya upataji wa matokeo kwa aina ya namna ambavyo timu walivyokuwa wameipanga na maandalizi yao na namna ambavyo wanaamini pia wao huwa wanabadilika wakifika kwenye michuano mikubwa ya hii ya kombe la shirikisho. Lakini Bravo bado hatujajua vizuri kwa sababu kwanza hatujaona wakiwa na treni, na bahati mbaya jana wamefika mida ya jioni, na hata mida ya kupasha na mida ambayo watakuja kucheza mechi itakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambazo pengine zinahitaji zaidi wapinzani kuanza kusomana wakati game ikiwa inafanyaje inaendelea. Na hapo inabidi umpate mwalimu mzuri ambaye ana uwezo sasa wa kubeba vitu viwili kwa wakati mmoja. Amsome mpinzani, aisome timu yake na ajue kwamba nahitajika kuweza kufanya mabadiliko gani ili mwisho wa siku niwe bora zaidi. Wakati Ibenge analalamika kwamba hamjui Ramovic anacheza vipi, alifanikiwa kwenye sehemu moja kumstadi mpinzani na akaistadi pia timu yake. Wakati anaenda kufanya mabadiliko ya mfungaji wa goli la pili ambaye alikuwa ni Asri, alijua namna gani ambavyo Young Africans wanavuvuma na yeye pia aweze kutumia mchezaji gani kwa ajili ya kwenda kuiua Young Africans, kitu ambacho naamini kilikuwa ni bora. Yaani lazima mjue namna ya kusomana wakati mechi ikiwa inafanyaje inaendelea.
Ikiwa inaendelea.
Jukumu ambalo Fadlu yuko nalo kwa siku ya leo pia.
Okay, sawa. Gazeti la Mwanaspoti limesema njooni muone ni